Warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sala yetu kujalia sisi sala yetu iliyosali hapa ya jamaa, na muomba Mwenyezi Mungu atulipe kikamilifu. Nafikiria aliyosimama hapa mbele si mgeni wenu, kwa tunakutana hapa mwezi angalau mara moja. Na tunapokutana na mimi hapa mwezi mara moja si jingine isipokuwa tunazungumzia kuhusu habari ya mayatima na kuzungumza dhiki na shida za ndugu zetu waliokuweko gerezani ambao wamechukua karibu sasa miaka 9. Kilio chetu cha kuomba dua na kufanya mambo mengi katika kwa hili jambo litatuke, tuseme alhamdulillah, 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 limetatuka. Kwa hivyo leo ni siku yenu kuweza kumuona mmoja katika viongozi wetu Amir Mselem, katika watu katika 40 waliokuwa huko. Kwa niaba yake tukaona mimi sina cha kulipa isipokuwa mje tuweze kuweza kumuona, wengine hamjui na hakika kabisa kabisa, na tumpe nafasi yeye atoe salamu, atoe shukrani. Ni program maalum kwa kila msikiti tupate kwenda na watu wale wote wale waweze wamuone walikuwa hakumuona, lakini pia wasalimiwe na kutoa kupua shukrani. Kwa leo bahati nzuri, ingawa wakati niliokuwa ninakuja ni wakati wa magharibi na leo ilikuwa hivyo, lakini kidogo Mungu hakutaka iwe hivyo. Kwa hivyo tunatumia nafasi hii, salamu na shukrani hizo nyinyi mtakuwa ni moja kwa moja wawakilishi kuwapelekea wale ndugu zetu waliokuwa hawakuweza kuhudhuria hapa. Bila kuchukua wakati mrefu, nimwachie, nimkaribishe Mselem.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ba'du, nimesimama mbele yenu sikutoa mawaidha, isipokuwa kama ambavyo ametutambulisha hapa amiri wetu, mimi na kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa kizuizini kwa muda mrefu, tunapita kwenu ndugu zetu katika imani baada ya kutokuwa pamoja kwa muda mrefu, takriban miaka 9 hivi. Sasa tumetoka, tumeonana. Tunapita kuwasalimu la kwanza, lakini la pili tunapita kuwashukuru ndugu zetu kwa michango yenu ya hali na mali iliyotusaidia sisi wakati tuko kizuizini, na pia ilisaidia ndugu zetu au wenzetu waliokuweko huku nyuma waliokuwa wanatutegemea kwenye familia zetu. La kuwalipa hatuna, lakini kwa sababu mmefanya kwa ajili ya Allah, Allah anacho cha kuwalipa na mtalipwa mpaka mtatosheka. Ndivyo alivyoahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu ya ihsani mliotufanyia, tunalazimika na sisi tuwashukuru, japokuwa mmetekeleza wajibu wenu. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man lam yashkuri nasa lam yashkurillah. Mtu ambaye hana tabia ya kuwashukuru watu, basi hata Mola wake hawezi kumshukuru. Kwa hiyo ukifanyiwa jambo jema unatakiwa ulipe jema. Huna jema la kulipa, basi angalau umuombee dua aliyekufanyia jema. Kwa hiyo ni mambo mawili ambayo nimesimama hapa kufanya. La kwanza nimekuja kuwasalimu, na la pili ni kuwashukuru kwa sababu ya michango yenu ya hali na mali iliyotuwepesishia maisha yetu ya jela kwa muda mrefu, na pia ikatuwepesishia maisha ya watoto wetu, wake zetu ambao hatukuwaachia chochote sisi tulipoondoka hapa. Tunawashukuru na tunawasalimu. Zaidi ya hayo sina. Umri ukiwepo inshallah tutazungumza siku zijazo.
Yeye kisha tusalimu.
Na sisi iko haja ya kumsalimu katika moja katika jambo kubwa la kupeana mikono. Bwana Mtume kalihusisha hasa na lina faida kubwa na fadhila kubwa sana. Kwa hiyo nitamuita hapa katibu atoe program namna gani tunaweza tukampa mkono mpaka kumaliza program zetu hapa inshallah. Katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmadullah wa nashkuru ala kulli hadhihi ni'am wa ala hadhihi ni'am. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Tunashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa watulivu kwa kipindi chote ambapo mashekhe walikuwa ndani. Mwenyezi Mungu, utulivu wenu, subara yenu pamoja na dua zenu Allah ameziona, na yale mapenzi yenu juu ya mashekhe hawa Mwenyezi Mungu ameona na ameleta faraja kwa kuwatoa kiasi ambacho hakuna aliyetarajia hata mmoja wetu kwamba watatoka kwa namna ambavyo walivyotoka, au sio? Lakini tunashukuru yote na yote ni kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye huwa anapanga. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Watu wengi mara nyingi wabaya na wakorofi huwa wanapanga vitimbi, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiye mbora wa kupindua vile vitimbi vya watu. Kwa hiyo shekhe amesalimia, lakini pia ameshukuru, na sisi wajibu wetu ni kumpongeza shekhe kwa namna ambavyo ameweza kuwepo kule kwenye mitihani kwa kipindi chote hicho, na hata baada ya kutoka hakutetereka, akaona kuna haja ya Waislamu ambao kipindi chote mimi niko ndani walikuwa wakiniombea dua na walikuwa wakitoa michango yao mbalimbali kwa ajili yetu. Akaona kuna haja ya kuja kuwasalimia na kuja kuwashukuru. Kwa hiyo sisi tumpongeze kwa hilo, lakini vile vile tuna wajibu wa kumpa pole kwa kipindi chote ambacho ametumikia akiwa jela katika mazingira magumu na mabaya kabisa, lakini yote na yote Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye huwa anapanga. Kwa tunahitaji kumpa pole kwa hilo, na njia pekee ambayo tutakayetumia ni kumpa mkono. Tutampa mkono kwa namna ambavyo tutaelekeza. Shekhe atasimama hapa aliposimama, alipokaa atasimama, kisha watu watanyanyuka kwa safu. Safu ya mbele itaanza kusimama, na baada ya kusimama safu ya mbele wataanza watu upande wa kulia. Watu upande wa kulia watakuja kidogo kidogo namna hiyo ambavyo tutaelekeza kuwa baada ya kusimama watakuja mmoja mmoja kuja kumpa mkono shekhe, alafu mlango huu utakuwa ni kwa ajili ya kutokea. Lakini walipotoka hawa mabwana, tulilazimika sisi kwa sababu wamekaa muda mrefu, lakini yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa wakiyasema wao wenyewe wakilalamika wakiwa kule gerezani na hata wakati mwingine wakiyasema mahakamani, tulilazimika baada ya kutoka tuone kwamba kuna haja ya kwenda kuwafanyia check up, tuwafanyie vipimo ili tujue ni nani na nani ambaye ameathirika na ameathirika kwa namna gani. Kwa hiyo tulilazimika kufanya hivyo, na alhamdulillah tuliwapeleka Arrahma kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, kila mmoja wa vipimo vya mwili nzima, na alhamdulillah walifanyiwa vipimo. Wapo ambao miongoni mwa hawa ambao wameathirika pakubwa, mfano Rashid Alinyange ambaye alivunjwa uti wa mgongo, ambapo kiasi ambacho mpaka sasa hivi anatembea, anasema, lakini kama anavyoeleza yeye mwenyewe ni kuwa Akikohoa au akipiga chafya, basi anakakamaa mwili, maana yake kwamba hawezi tena chochote. Au akitembea kama atachapusha mwendo, alikadhalika anakakamaa mwili, hawezi lolote. Na vile vile akijikwaa ndo kabisa hawezi chochote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mtu hawezi sasa hivi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo tuna wajibu kama Waislamu kwa hawa watu tuwasaidie kwa kuwafanyia matibabu. Lakini vile vile wengine wamevunjwa miguu yao. Wapo ambao ukimtizama mtu anakwenda vizuri, lakini analalamika goti linamuuma. Kwa mfano Hassan analalamika kila siku wakati yuko gerezani, analalamika goti linamuuma. Baada ya kwenda kufanyiwa check up hapa, imegundulika kwamba mguu wake, mfupa wake umefanya crack, umepasuka mfupa wake. Kwa hiyo tunahitaji na yeye pia afanyiwe matibabu. Wapo ambao wakina mgeni Ali ambao wao wana matatizo baada ya kupigwa sana maeneo ya kifua. Madaktari wanasema baada ya kufanyiwa vipimo inaonyesha kwamba katika hizi mishipa yake mikuu inayosupply damu kutoka kwenye moyo imevimba. Kwa hiyo naye pia anatakiwa aende Muhimbili akafanyiwe matibabu. Wako wengi wenye matatizo mbalimbali kama matatizo ya ini, matatizo ya figo na wengi mbalimbali wenye matatizo ya aina kama hiyo. Wote hawa tunahitaji tuwasaidie. Njia pekee ya kuwasaidia ni sisi wenyewe Waislamu. Kwa hiyo tumefikiria kwa niaba ya jumuiya ya maimamu, tukaona kwamba kuna haja ya kuwasaidia hawa watu kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa wale ambao watakaokuja kumpa mkono shekhe, basi tuombe sadaka zenu. Kila atakayejaliwa chochote kile, ukimpa mkono shekhe, tutaweka mswala hapa, alafu baada ya kumpa mkono shekhe tutakuomba uweke chochote kile ambacho Allah amekuruzuku. Ukifanya hivyo utakuwa umemponyesha mwenzio ambaye anaumwa na ana matatizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimponyesha, ukimuisha mtu mmoja, maana yake utakuwa umeuisha ulimwengu nzima. Na ukiua mtu mmoja unahesabika umeua ulimwengu nzima. Kwa hiyo wewe jitihada yako ya shilingi 100 yako ukatoa, ikawa ni sababu ya mtu huyu kutibika na akapona maradhi yake, Allah anakuhesabu wewe umeuisha ulimwengu nzima. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa wakati huu kuwasimamisha safu ya mbele, msimame sasa kwa ajili ya kuja kumpa mkono shekhe. Niwaombe mashekhe, simameni safu ya mbele. Inshallah shekhe, utaanza hapo, utakuja hivyo hivyo, twende kwa mstari hivyo hivyo, twendeni tumfuate shekhe, tujeni, fuateni, tufanye haraka haraka zoezi hili inshallah, ili tuweze kwenda kupumzika, maana tunajua ni wakati ni hivyo. Wengine pengine shifti zao za kazi zinaanza muda huu. Sasa kumweka tutakuwa tunamkosea sana, kwa sababu anahitaji awahi kazini, lakini vile vile anahitaji hili nalo aliwahi. Sasa tutakuwa tunampa dhiki. Kwa hiyo tunahitaji tufanye haraka haraka hili ili tuweze kumaliza programu hii insha Allahu Taala. Lakini vile vile kwa wale ambao wanahitaji hutuba za shekhe siku za Ijumaa na hata hutuba ya Idi na hutuba mbalimbali ambazo anazoendelea nazo shekhe, basi na ziara hizi za misikiti mbalimbali utaandika, nenda kwenye YouTube alafu utaandika neno J Online TV ZNZ inshallah, utaandika hivyo JTV ZNZ. Kwa hiyo ukishaandika hilo neno ukikliki, utapata klipu zote za shekhe sehemu mbalimbali. Utachagua we mwenyewe sasa uisikilize ipi. Na Shekhe atasoma dua kwa wakati huu inshallah. Shekhe atasoma dua. Kwa hiyo tu kwa haraka haraka kwa leo, hii ni ya dharura jamani, itatumika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma hdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbaka wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu alayk wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Zantel utaandika Zantel ya 4 0774. Tayari eh? 0774 18 70 68. Kwa hizi pesa utatumia 0774 18 70 68. Jina litakuja Salehe Omar. Sawa eh? Salehe Omar. Na kwa wale wenye Tigo Pesa watatumia 0673 0673 08 38 08. Narejea tena, kwa wale wenye Tigo Pesa watatumia namba ifuatayo: 0673 08 38 08. Jina litakuja Haji Hamisi Haji au litakuja Haji Haji. Tayari eh? Haya, nakumbushwa kwamba kwa wale ambao watakaotuma basi wajitahidi kupiga simu kwanza kuhakiki, alafu baada ya hapo atume, kwa sababu wajanja wajanja wako wengi, wana swap. Kuna kitu kinaitwa kuswap. Kwa hiyo una swap namba, alafu we ukiituma inakwenda huko kwa mtu mwingine tofauti na yule uliomkusudia. Naelewana vizuri eh? Inshallah khair.